Kwa siwezi kuchoma kiwanda kwa sababu ya bidhaa.
Naam, mtazamaji, unajua si kila muda ambapo tunatakiwa kuwa na mambo serious. Muda mwingine angalau tu relax kidogo, si ndio? Si mnafahamu kwamba jamii yetu imepigwa kweli kweli. Jamii yetu haina furaha. Jamii yetu inahitaji watu wa kuifurahisha. Lakini sijui tuendelee kuombeana, lakini ni muhimu sana jamii yetu ikawa na furaha, ikafurahia maisha, ikafurahia kuzaliwa Tanzania. Kila mmoja azaliwe Tanzania na aifurahie Tanzania, kwa sababu dunia hii ni mahala salama pa kuishi. Na wakati mwingine nimekuwa nikiwaambia watu kwamba huwa ninawashangaa sana na ninawaona ni washamba watu ambao labda wanaweza kuua mtu mwenzake, yani binadamu mwenzake, kwa sababu binadamu sisi tumezaliwa na hatima yetu ni kufa. Yaani hata usipomuua huyo mtu atakufa tu. Sasa unahangaika nini kumuua mwanadamu mwenzako? Usiue mwanadamu, mwache. Ikifika wakati atakufa kutokana na Mungu alivyokuwa amepanga afe, ama abadilishe maisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa nimeona muda huu angalau tuzungumze jambo moja tu baada ya kuona kituko hiki ambacho ama ni tafakuli hii. Mtu ameulizwa swali kwamba je, umeenda hospitali, na huyu ni mwanamke anaambiwa, je, umeenda hospitali, mtoto wako anaumwa na mumeo pia anaumwa, na inatakiwa utoe damu ambayo inaweza kumsaidia mtu mmoja tu akasurvive, yani akawa hai au kurejesha afya yake. Utamsaidia yupi kati ya mtoto au mumeo? Jibu lake mwanamke huyu akalitoa kama hili lifuatalo. Naomba tumsikilize na tumtazame.
Kati ya mume wangu na mtoto wangu. Mume wangu.
Kwa nini?
Maishani mwangu mimi naogopa upweke. Cha kwanza. Cha pili ni kwamba huyo mtoto tulimpata mimi na mume wangu. Kwa hiyo siwezi kuchoma kiwanda kwa sababu ya bidhaa. Siwezi kuchoma kiwanda kwa sababu ya bidhaa. Tutazaa mwingine Mungu akitujalia.
Naam, hilo ndilo jibu la huyu dada ambalo anasema kwamba hawezi akachoma kiwanda kwa ajili ya bidhaa. Kwa mtoto ni bidhaa, kwamba ataweza kupata bidhaa nyingine Mungu atakapowajalia, lakini si jambo la kuchoma kiwanda, hivyo atamsaidia mume wake. Lakini wewe je, unasemaje? Wewe kama mume wako na mtoto anaumwa, au mke wako na mtoto anaumwa, inatakiwa damu ya mtu mmoja ili arejee katika afya yake na mmoja wapo afariki, utamsaidia yupi? Mtoto au mume, au mke au mtoto? Mtazamaji, hebu karibu katika mchapo huu wa kutafakari kwa pamoja, mimi na wewe. Karibu kwa maoni yako zaidi. Asante na nakushukuru zaidi kwa kuendelea kunipa support katika mambo mbalimbali, katika uchambuzi, lakini pia katika vionjo vya namna hii. Karibu kwa maoni yako na usiache kusubscribe kwa yule ambaye hujasubscribe, lakini like, comment, pia share katika ili watu wengi wapate taarifa na kubadilishana maarifa kwa namna moja ama nyingine. Karibu.